Tuweze kufahamu katika lile ambalo mkuu wa wilaya Kenani Kihongosi alilolizungumza wakati akiwa katika ziara ya mtaa kwa mtaa katika halmashauri ya Tunduma Momba, likiwa na lengo la kuhakikisha kwamba anasikiliza kero mbalimbali za wananchi, lakini pia kufika katika mitaa yote 72. DC Kenani amesema kwamba huu ni mwendelezo wake wa kumaliza ziara katika kata zote na sasa ni zamu ya mitaa, ambapo siku ya jana aliweza kutembelea mitaa 10 na kusikiliza kero za wananchi.
Kilimahewa oye! Dr. Samia oye! Hodi Kilimahewa. Tulianza ziara ya kutembelea kata kwa kata katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Tumetembelea kata zote 15 tumemaliza. Tukahamia halmashauri ya Momba kata 14 tumemaliza. Lakini tukashauriana na wenzangu tukaona haitoshi, bado tuwafuate wananchi kwenye mitaa yenu. Mmefurahi au mmekasirika? Wangapi mmefurahi na sisi tuwaone? Kilimahewa oye! Lengo la kuja hapa ni kusikiliza changamoto zenu wananchi. Kama kuna kero, kuna mambo hayaendi vizuri, au kuna vitu ambavyo mnahitaji ufafanuzi, ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo tunaomba mtupokee, na kama kuna mtu ana shida, changamoto yoyote, awe huru kusema.
Hapa kwenye shina namba 1 Kilimahewa walitutengenezea mtaro lakini haupitishi maji. Mvua ikinyesha maji yanatuama. Vile vile hata wadudu wanakuwa kwenye maji hayo. Tunapata shida wenyewe, tunakuza karibu kwenye hiyo milango mpaka wadudu wanatoka wanaingia ndani ya vibanda. Asante.
Huo mtaro uko wapi?
Huu hapa.
Umefanyaje? Nikauone kwanza. Ngoja unielekeze. TARURA, twende tukaone huo mtaro, maana upo karibu. Nyinyi wanasema mmejenga vibaya huu mtaro. Mama nielekeze. Yuko wapi? Njoo mama yangu sasa. Njoo au tuanzie huko. Wewe nipeleke tu, mimi nimekuja hapa. Haya, twende. TARURA yuko wapi? TARURA.
Nadhani mtaro ndio huu hapa mnavyoona. Mtaro ulishuka sana chini.
Usipate shida. TARURA, huu mtaro unapitisha maji?
Ndio.
Yanaenda wapi maji?
Maji yanaenda huko.
Sasa mbona hapa kama mvua ikinyesha yanatuama au hayatuami maji?
Huu udongo ni sisi tumefikia
Kilichotokea wameweka udongo. Sisi tuliweka slope ilikuwa inatosha.
Wameweka udongo?
Wameweka udongo.
Si waliona maji yanatuama ndio maana wakaweka udongo.
Yaani kilichokuwa kinatokea
Kwa nini wananchi waweke udongo kama
tukitoka tukirudi tunakuta wameweka
Subiri kwanza. Kama maji yanapita kwa nini waweke udongo?
Ni takataka, kuna watu wengi walikuwa wanaweka takataka huko kwenye mfereji.
Sasa kesho mlete mtu ofisini kwako na nitawaambia wananchi mje mtindue huu udongo wote utoke. Mtu ofisini kwako na wananchi. Mwenyekiti wape kwanza. Sawa mwenyekiti? Mje msafishe huu mtaro wote na watu wa TARURA atatuma mtu huyu bwana. Patinduliwe hapa pote. Alafu tuje tuone kama mvua ikinyesha maji yanatuama au hayafanyi nini? Hayatuami. Kesho tindueni. Mimi nitatafuta maji hata pipa 5. Tuje tumwage pale tuone yanaenda.
Hayapiti.
Au usipate shida. Kwa usipate shida. Ngoja kesho waje wafanye nini? Watindue, tutaleta maji, alafu tumwage pale juu tuone yanakwenda. Kwa sababu hapa hata mbu anaweza wakatuama, madudu, magonjwa yanaweza yakazaliwa hapa, na hizi kero wa kuzisimamia ni sisi wataalamu. Kilimahewa oye! Tumeenda kuona mfereji, tumekutana of course na changamoto, lakini tumeagiza TARURA waje wafukue kesho udongo uliowekwa hapo, sawa? Wakishafukua tutamwaga maji pale juu tuone yanaenda au hayaendi, maana mtaalamu yeye anasema maji yanaenda. Kwa sisi tunataka tujiridhishe ili tujue nani ni mkweli na nani anatupiga saundi hapa.
Mkuu wa wilaya Kenani ameanza ziara ya mtaa kwa mtaa katika kata ya uwanja wa kata ya Muungano iliyopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, lakini pia na kuweza kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, na tuweze kusikiliza katika lile ambalo ameweza kulisikiliza kwa siku ya leo kuhusiana na changamoto ya umeme.
Kuhusiana na TANESCO. TANESCO wametuletea mita ambazo zimekuwa ni kero sana, yaani hatuna raha na umeme unakatika katika. Huu sababu ni nini hasa? Kama ni mita, kwa nini watuletee mita mbovu?
Zinafanyaje mita?
Yaani umeme unakuta unakata unawaka, unakata unawaka. Kuna wakati wa usiku ndio unaweza ukatulia ukawa unawaka vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna Aina mbili za mita. Mita tulizokuwa tunatumia zamani, mita ambazo zilikuwa hazijaboreshwa kwa maana ya viwango kupima umeme. Kwa hiyo kutokana na majanga mbalimbali tukaona kutengeneza mita zenye usalama. Sasa mita hizi zenye usalama kazi yake zinachuja aina ya umeme ambao unaingia kwenye nyumba. Kwa hiyo umeme ukiwa mdogo, mita hairuhusu umeme kuingia, na umeme ukiwa mwingi sana, mita haiwezi kuruhusu umeme kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo maeneo yote ambayo inawezekana umeme ukawa mwingi sana ambao unaweza kuleta madhara, hii mita inazima. Na umeme unapokuwa mdogo sana, hii mita inazima, ili kukinga vifaa ambavyo vinatumika kwenye nyumba ya mtumiaji. Kwa hiyo mita hizi ni za kisasa na ni nzuri. Tuna changamoto kubwa tulikuwa nazo mbili, moja katika umeme imeisha. Changamoto ya pili tulionayo ni baadhi ya maeneo ya aina mbili. Moja ni laini yetu wakati fulani inakuwa na umeme mdogo kutokana na changamoto ya mkoa wetu wa Songwe kukosa kituo chake cha kupoozea umeme, na suluhisho hilo tayari limeshapatikana na wananchi wengi wanaelewa na tumelieleza kwamba, na mimi nimetumia mpaka redio Tunduma FM waliobahatika wamesikiliza. Tunajenga kituo chetu cha kupoza umeme pale Nkangamo. Kituo kile kitakuwa kikubwa, kitawezesha wananchi kupata umeme safi na umeme bora katika majumba yao.
Hicho kituo cha Mkangamo kinagharimu shilingi ngapi? Wananchi wajue, fafanua vizuri, na kinajengwa sehemu gani, ili wakipita wewe wanakiona kipo au hakipo, wafuatilie maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo la Nkangamo pale Mizani, upande wa kulia unaingia kama mita 200, kuna heka kama 100 pale, na baadhi ya wananchi walikuwa wanafanya shughuli pale za kilimo na kuendeleza. Tumepokea barua ambayo haiwataki tena kuligusa lile eneo kwa sababu mkandarasi anaingia site kuanza kazi. Kwa maana ya fedha inayotumika pale, kituo chenyewe kama kituo kinatumia bilioni 133, bilioni 133. Laini kubwa ile ya machuma. Tuna umeme aina nyingi, kuna umeme mdogo na umeme mkubwa. Kwa nchi ya Tanzania umeme ulikuwa mkubwa ulikuwa ni 220 kilovolts, maana 220,000. Lakini kwa sasa laini inayokuja kujengwa kubwa kuliko zote watakuwa na umeme wa kilovolt 400, maana yake 400,000. Na hiyo ndio inakuja kujengwa machuma kuanzia Mbeya mpaka hapa, na hiyo laini itagharimu bilioni 133, na kuanzia pale kwenda Sumbawanga kukamilisha laini ya kipande chetu bilioni 133, jumla takriban bilioni 390 kwenda bilioni 400. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana. Naamini na watu wa humu wanafahamu sababu wengi wamelipwa hizo fedha na mkandarasi wengine wameshaanza site kazi. Kwa hiyo tuvumiliane, lakini kabla ya hicho kituo kama nilivyosema, tunaendelea kuboresha na tumefunga hicho kifaa, na kwa sasa hivi kweli umeme angalau uko vizuri, isipokuwa maeneo ambayo wateja wapo mbali na transformer, mojawapo ni hilo, tunaongeza transformer. Naomba tu tuendelee kuipongeza serikali na TANESCO, tuko kazini na ahadi zangu huwa ni za kweli na uhakika. Nikisema kitu ndio kinakuwa ndio. Kwa hiyo tuvumiliane na mambo yatafanyika kama ambavyo nimekwisha kueleza.
Aidha, amesisitiza kuwa ni vyema zaidi wananchi waweze kujitokeza katika ziara hiyo itakayoendelea, ikiwa atapita katika kata ya Chipaka pamoja na Kaloleni mpaka kumaliza mitaa yote 72 katika siku zinazofuata.